Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kifupi, kazi ambayo umeiona leo ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana mwenyekiti alikuwa akitamba hapa. Tumetekeleza ilani vizuri na imeelezwa hapa, mradi huu ni wa karibia milioni 500. Ni mradi mkubwa kabisa katika miradi ambayo imesimamiwa na mfuko wetu wa mawasiliano. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama wizara kupitia mfuko tumekamilisha wajibu wetu, tumekuja kukukabidhi redio hii, tumeikabidhi kwa halmashauri na tunaamini mkurugenzi mkuu wa wilaya, na kwa sababu mkuu wa wilaya ni mwandishi wa habari, mwanahabari, wataisimamia vizuri na bila shaka itakwenda vizuri. Sisi wajibu wetu tumekamilisha. Kazi kwenu Wanarwangwa, redio ni ya kwenu, sio ya serikali, ni ya Wanarwangwa. Isimamieni, iendesheni, ifanye majukumu yaliyokusudiwa. Wito wangu kwa wasimamizi wa redio, msibaki ofisini, ipelekeni redio mtaani kwa Wanarwangwa. Nendeni vijijini, kafanyeni vipindi vya vijijini huko, watu waone kazi inavyofanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi ambayo imefanywa na UCSAF ni nzuri, na ninao furaha mbele yako leo kutangaza kwamba shirika la mamlaka ya mawasiliano imekuwa wakifanya kazi vizuri, lakini wenzetu wa Afrika wametambua kazi iliyofanywa na UCSAF na kwa usimamizi wa dada yetu Mashiba, na wamemteua ndugu Justina Mashiba kuwa kiongozi wa jitihada za kuhamasisha matumizi bora ya mifuko ya mawasiliano katika bara la Afrika. Ni kwa sababu wametambua kazi iliyofanywa, na kazi iliyofanywa Ruangwa ni moja ya mifano mizuri ambayo imefanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba nichukue nafasi hii kukukaribisha uzungumze na Wanarwangwa baada ya kazi nzuri uliyofanya ya kuzindua kituo chetu. Ninashukuru sana Wanarwangwa, ninaamini redio yenu mmeipokea, mtaisimamia vizuri, itafanya kazi iliyokusudiwa. Ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuiwezesha wizara yetu kupitia mfuko wa mawasiliano na mpaka kazi hii imefanyika. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuahidi tutaifanya hii na kwenye halmashauri zingine. Hii itakuwa ya mfano, hata sisi Wanamtama tutakuja kujifunza hapa, lakini kupitia hapa sasa tutakwenda kwa nchi nzima, na tunaamini mawasiliano haya yataboreshwa na wananchi watapata habari mbalimbali ambazo wanastahili kuzipata.